Wanatakiwa yajibiwe na wakati mwingine yatoke pia mawazo kutoka kwetu kwenye hizo space. Ndio sababu tunadhani vichwa hivi vya watu wenye uzoefu vinaweza vikachangia kwenye kufikia huko. Muhimu katika yote ni ile nguvu ya majadiliano, dialogue lazima iwepo, watu waweze kujadili, waongee kwa uwazi. Leo tunavyoongea Jumapili tarehe 26, sisi sio wa kwanza kufanya uchaguzi katika mwezi huu. Mwezi huu una uchaguzi mnaofuatilia umefanyika jana Ireland. Said Binaja, wachambuzi sisi. Ireland wamepigana kwa wiki nzima, kumekuwa na vurugu, lakini wamefanya uchaguzi jana. Ya, lakini leo kuna uchaguzi Argentina. Javier Milei anaenda kutetea kiti chake. Hali ni ngumu, mapambano makali kwa sababu inflation, wana mfumuko wa bei. Yeye alipoingia madarakani alisema alikuja na ile alama yake iliyokuwa msumeno, anaenda kushusha mfumuko wa bei, lakini hali imekuwa tofauti. Sasa hivi anaomba hela kwa Trump zimsaidie kwa sababu ya inflation, mfumuko wa bei umekuwa mkubwa. Argentina wana uchaguzi leo, sisi kesho Jumatano. Sasa katika nyakati hizi lazima tutafakari. Tumekuwa na mijadala mitandaoni, tunafahamu, na mijadala hiyo mingine imekuwa hasi yenye kutishia amani na utulivu wa nchi yetu hii ya Tanzania. Ni ukweli hasa. Mimi nasimulia kisa tu kimoja kifupi. Kuna vijana hapa wanatoka Somalia, nawakumbuka wale wa madaktari wa Sudan, Sudan. Nimefanya utafiti mdogo tu, huwa nakutana nao mahala kwenye kahawa hapa pa mjini, maeneo haya hapa, kunywa kahawa, cappuccino na nini. Nikawaangalia wale vijana wa kike, wengi ni wa kike, headphones, wanasoma, naambiwa ni mahodari kweli. Nimefanya utafiti huko Muhimbili, wanafanya vizuri sana. Tunawakumbuka wale wana ni watoto wa watu wenye uwezo kule Sudan. Huo ndio ukweli, matajiri. Wakati wa machafuko wamewapeleka Tanzania, na wengine wazazi wao, ndugu zao wako Uingereza, Canada na Marekani. Kwa nini wanawaleta Dar es Salaam? Wasome hapa, wajifunze na kitu kinachoitwa tropical diseases. Tafiti nimefanya tropical disease, mambo yakishatulia kule Sudan, Khartoum, wale wanapata kazi moja kwa moja. Tuko pamoja? Lakini wana nafasi ya kufanya kazi nje ya nchi. Kwa hiyo vurugu ilipotokea, wale haraka sana wamekuja hapa. Wanapanga nyumba huko Masaki, Sabei, apartment ni dola nyingi tu. Sasa hao sio wakimbizi wa kawaida. Huo ndio ukweli. Vita vimetokea, wanaokufa pale Khartoum ni watoto wa maskini tu, lakini wote wenye uwezo wameweza kuondoka, wapo hapa Dar es Salaam. Ni ukweli. Ilivyo sisi hata katika hali zetu ni ukweli. Na baadhi tunaona wenzetu wako kwenye siasa, familia zao nafikiri ziko hapa, hazipo hapa. Mnajua hilo. Na kuna wakati ukitokea hapa mambo yakiharibika, wenzetu hao wameshajipanga kuondoka kwa familia zao. Kwa hiyo hizo ndio hali halisi katika nchi zetu. Wanaoumia kwenye hali za vurugu mara nyingi ni watu wa kawaida. Wale wenye uwezo watapeleka watoto wao Nairobi, watapeleka Dubai, lakini wengi tutabaki kwenye nchi yetu. Nchi ni kama mama, hatuna mama mwingine. Kwa hiyo katika kujadili haya tuzingatie tafakuri hiyo, ni namna gani iliyo njema ya kuaccommodate mawazo mbalimbali, lakini katika njia ya dialogue, mazungumzo, badala ya vurugu ambazo matokeo yake mara nyingi wengi wanaumia, wachache wanakuwa nafuu kwenye kunufaika na vurugu hizo. Kuyazungumza haya bila kupoteza muda, Imani Luvanga tumemuomba ni kwa sababu ya uzoefu wake kwenye space, naita digital space. Una uzoefu ambao bila shaka tena kwa uhuru kabisa useme kila ambacho ni uzoefu wako, huna kupangia useme nini. Baada ya Imani kutakuwa na wazungumzaji wengine wawili. Bahati mbaya Mungi tulikuwa tuwe naye hapa na kakosa usafiri akiwa Zanzibar, akasema tukio lijalo lazima napenda awepo. Halikadhalika Ezekiel Kamwaga ameenda Mwanza. Karibu sana Imani.
Majid, unasema niseme ninachokijua.
Kuhusiana na mada yetu. Okay. Kama alivyonitambulisha Majid, mimi ni mwanahabari kijana ambaye nimejikita kwenye masuala ya kidijitali, uhuru wa kujieleza mtandaoni, lakini pia ni podcaster. Podcast yangu inaitwa Digit with Imani na ninatoa elimu kuhusiana na masuala hayo yote ya teknolojia, uhuru wa kujieleza mtandaoni, changamoto ambazo ziko mtandaoni na mambo ambayo yanahusiana na hayo. Sasa dunia yetu leo tunasema teknolojia sio option, ni lazima. Na kila kitu kinakwenda teknolojia kidigitali zaidi. Tunaona saizi ajenda kubwa duniani ni masuala mazima ya Digital Public Infrastructure, DPI. Jamii namba, maisha namba, ukienda Kenya wanaita hivyo, na kwingine kila nchi imelocalize. Kwa hiyo ni kwamba teknolojia ni sehemu ya maisha ya kila siku. Unahitaji simu mpanguso kama alivyosema dadangu pale. Unahitaji miundombinu mizuri, unahitaji bando ambalo tuseme ni affordable kwa watu wote. Lakini swali muhimu na ambalo linahitaji mjadala mkubwa, unafanya nini mtandaoni? Na unatumiaje huo uhuru ama haki yako ya kujieleza mtandaoni? Unawasiliana vipi na watu? Unatoa vipi maoni yako? Nitajikita zaidi kwenye kipindi hiki ambacho tupo, siku mbili pekee zimesalia kuelekea uchaguzi. Tumeshuhudia digital campaigns nyingi, tumeshuhudia hashtag tofauti tofauti mtandaoni, tumeshuhudia wanasiasa wakiomba kura na kumwaga sera zao mtandaoni. Lakini na sisi wananchi tumepata fursa ama wasaa wa kuwauliza maswali na hata kuwakumbusha. Ukienda kule X tunaita receipt. Ulisema hiki na sasa hivi unasema hiki. Ulisema kile na sasa hivi unasema kile. Kwa hiyo huu ni msimu ambao tunahitaji kuzingatia sana kwa namna gani tunatumia hii mitandao ya kijamii. Tunasema nini, tunaulizana nini, na kila mmoja analinda heshima yake kivipi. Kija kwenye swala la amani, sio lazima iwe tumeona mitutu, sivyo? Mimi mtu anaweza akanitukana alafu moyoni tu nikagafilika. Maana yake kwa namna moja ama nyingine amani yangu ya moyo imefanyaje? Imepata mushkeli. Kwa hiyo ni muhimu kutoa maoni yenye heshima, hata kama tumepewa uhuru na unafahamu kwamba nina uhuru, lakini unapotoa uhuru maoni yako ni lazima yasitweze utu wa mwingine, yazingatie misingi na maadili. Lakini kwetu sisi wanahabari tumekuwa ni sio sisi tu, mtu akiniona Imani anaiona Crown mbele yake, akiona Imani anaiona DW. Kwa hiyo manake kile nitakachosema ananiamini moja kwa moja, kwa sababu tayari nimebeba nembo fulani nyuma yangu. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia mizania na misingi yetu kama waandishi wa habari. Tumesoma darasani, sihitaji kuielezea sana. Lakini pia vyombo vyetu vya habari kuhakikisha kwamba tunakuwa fair, tunakuwa balanced. Just yesterday nilikuwa naongea na wagombea wa vyama vingine, wakaniambia unajua tukienda kwenye vyombo vingine wanatunyima airtime, na niligafirika kwa sababu yani ni kama walikuwa wananisuta, mbona sisi hatupati, hamtupi nafasi na vitu kama hivyo, sio tu kwenye vyombo vyenu vya habari, hata kwenye mitandao ya vyombo vyenu. Kwa hiyo ikanipa tafakari kubwa kwamba ile balance, ile fairness ambayo tunaisoma darasani iko wapi. Lakini kwenye mitandao pia kuna changamoto zake nyingi, kuanzia habari za uzushi ama fake news. Saizi AI, deepfake zimekuja, ziko nyingi sana, kiasi kwamba naweza nikamchukua kakaangu Lugete pale nikamweka mbele, bwana mtu akasema hey, hiki kweli kasema Lugete, kumbe mimi nimefanya tu majonjo yangu na sio yeye. Kwa hiyo ni muhimu pia hata kama ni mwananchi wa kawaida kujua hata zile basics za kitu kinaitwa fact checking ama uhakikishaji ama uthibitishaji wa habari. Ilikuwa ngumu mara ya kwanza, tulikuwa tukisikia tunasema mbona kama ni kitu technical, nahitaji kuwa IT ama nahitaji kuwa nani. Lakini tumeona hapa Tanzania kuna taasisi kama Jamii Forums, Nukta Africa wana offer free service za fact checking. Umeona habari, umeona kitu una mashaka nacho, unaweza kuwatumia Nukta, wana kitu kinaitwa Nukta Fact, Jamii Forums wana kitu kinaitwa Jamii Check, ambayo inamsaidia mwananchi yoyote yule wa kawaida kupeleka Ama kwenda kuuliza, jamani, nimekutana na hii kitu, naomba mnisaidie niweze kufahamu. Na hiyo sio tu kwa mwananchi wa kawaida, hata mwanahabari kama hauna hiyo skill, tuna hizi NGO ambazo zinatusaidia kufanya fact checking. Kwa sababu zamani tulikuwa tunasema ili nijue hii account ni kweli ya Majid na Majid ni mchambuzi, ni maarufu, labda nitaona blue tick ambayo amepewa na Meta. Lakini sasa hizi nikienda X pale kwa Elon Musk bwana, nalipia tu napata blue check. Nikienda Meta nalipia, wananipa blue check. Sasa tunathibitisha vipi habari? Manake ni kwamba hakuna uhakika wa kusema kwamba kila kitu ambacho unakiona kinaweza kuthibitishwa kwa mara moja, kwa sababu hata fact checkers wenyewe wanakiri kwamba sisi ambao tunabuni njia za kufact check na hawa hackers, wadukuzi, criminals wa mtandaoni, nao wanatafuta mbinu za kunavigate zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kwamba kila ambacho ama kila ambacho unakiandika ama kukisambaza. Sasa hizi one click, ukiretweet, ukirepost, tayari imeshasababisha madhara makubwa sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kabla huja share taarifa, hujapeleka taarifa kutoka sehemu moja kwenda nyingine, ni muhimu kujihakikishia kwamba ina ukweli, kwa sababu hata mvurugano wa amani kwenye maeneo mengi tumeshuhudia unaanzia mitandaoni. Na moja ya sababu ni usambaaji pia wa habari ambazo sio za ukweli ama wa matamshi ambayo yanalenga kuvuruga amani. Kwa hiyo kabla huja click share, kabla huja click forward, ni vizuri sana kujihakikishia kwamba hiki ninachokishare, hiki ninachokisambaza kina ukweli kiasi gani. Lakini kwenye kipindi kama hiki pia ni muhimu kuhakikisha kwamba mitandao inapatikana. Tumeshuhudia kwenye nchi nyingi kunakuwa na kitu kinaitwa internet shutdown ama uzimaji wa mtandao. Na hata hapa kwetu tuna majukwaa ya mitandao ambayo haipatikani. Kwa hiyo kama haipatikani, manake moja kwa moja ule uhuru wa kujieleza wa wananchi na hata sisi wanahabari unakuwa unaminywa kwa namna moja ama nyingine. Japo ukiwauliza wenye mamlaka wanasema kwamba kuna sababu. Ukiangalia kama Twitter wanasema maudhui ambayo hayaendani na tamaduni, kitu ambacho unaweza kusema kwamba tunaweza kukizuia kwa kutoa elimu, na hiyo ndio kazi ya waraghabishi kama sisi, ndio kazi ya mataasisi, ndio kazi ya vyombo vya habari kuelimisha watu juu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii ili tuweze kuaccess haya majukwaa, kwa sababu wanasema kusolve tatizo, kukimbia tatizo sio kusolve tatizo. Kwa hiyo kama kutakuwa na elimu ya matumizi sahihi ya mitandao ya kijamii na kujua kwamba na majukwaa mengine ya kidigitali na kujua kwamba changamoto ziko wapi na tuzitatue vipi, kwa sababu unapofunga mtandao hata kwa siku ni kubwa sana, hata kwa nusu saa, kwa sisi tunaokesha mitandaoni hatupati tena pesa. Sio tu wafanyabiashara, hata sisi wengine tunafanya kazi, tuna consult, wengine wako nje ya Dar es Salaam, wengine nje ya Tanzania. Kwa hiyo unapokosa mtandao hata kwa dakika 10, mimi hata nikiishiwa tu bado kwanza napata stress. Sasa una imagine mtandao usipopatikana kabisa, wafanyabiashara wangapi wanakuwa wamepoteza pesa, kwa sababu mvurugano wa amani pia, hata kukosa pesa unakuwa na mgogoro wa nafsi, na ndio maana tunafika kwenye mambo ya mental health, afya ya akili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kila mmoja anahitaji kuwa free, lakini kuwa kule free unahitaji kuwa free wakati uko responsible. Kila ambacho unakifanya unahakikisha kwamba hakimvurugi mtu, hakisababishi ghadhabu kwa mtu yoyote ile. Lakini moja ya suluhu ni kwamba kuna bahati mbaya, sisi sote ni binadamu. Kwa hiyo iwe ni chombo cha habari, iwe ni mtu binafsi, iwe ni mwandishi, kama imetokea umeclick share kwa bahati mbaya ama umesambaza taarifa ambayo baadaye ukaja kugundua sio kweli, Waswahili wanasema ungwana ni kuomba radhi. Kwa hiyo kutoka mbele ya hadhira na kusema kwamba hiki nilichokisambaza ama nilichokisema labda nilikuwa sijakifact check, sijakitafakari mara mbili, na naona kwamba labda kingeweza kusababisha mvurugano ama tashwishi yoyote, sidhani kama ni dhambi, ama sidhani kama kwa watu ambao wana taaluma ama professional na wenye uelewa mpana wanaona kama, mimi nadhani baadhi ya watu wanasema kwamba ukifanya hivyo ni kama unaonekana ni mtu ambaye usio na uhakika, lakini kwa mtazamo wangu naona kama hata inafanya watu wakuamini zaidi, kwa sababu wanajua kwamba umekwenda umetafakari, umetambua kosa lako, umerudi umeomba radhi. Lakini ukisema kwamba bwana mimi hiyo nitaidelete tu nitaiacha, mwisho wa siku watu watasema huyu bwana ni kama huwa anakurupuka. Kwa hiyo kutoka mbele ya hadhira na kusema kwamba nafikiri hiki kitu labda nilikosea ama ilikuwa 1 2 3 ni swala la muhimu sana na la msingi. Kwa hiyo Nadhani dakika zangu 10 hazijaisha, lakini sitopenda kusema mengi. Nadhani kwa leo niishie hapo. Asante sana Majid.
Kusikiliza Imam, nime note baadhi ya vitu. Moja kubwa umesema one click moja ndio inaweza ikasababisha jamii nzima ikawaka moto. Imenikumbusha pale Rwanda kulikuwa na mauaji ya kimbari miaka ile ya 90, 94. Kulikuwa na redio ya Mille Collines. Ile redio ilichangia kiasi kikubwa sana kusambaza chuki. Nataka ni wakati tulionao huu wa majaribu, kuna vitu viwili, chuki na vitisho. Chuki inasambazwa kwa nguvu kubwa sana, na ile chuki ikisambaa ndio sumu yenyewe. Wale kule Rwanda, Radio Mille Collines, na gazeti ilikuwa inaitwa Kangula, kitu kama hicho, la Wahutu. Wahutu wanasema hao mende hao, hakikisheni makaburi hayajajaa. Cockroach, mende hao, cockroach, makaburi yao yanatakiwa yajazwe. Tunaendelea kuwaingiza makaburini lakini hayajajaa. Ukianza kuona watu wakiwa mitandaoni wanatambaza hizo chuki, ni hatari sana, kwa sababu ikitokea in real watu chuki na za chuki, alafu unaona ghafla tu ile click anayosema Imani moja tu inasababisha moto mkubwa katika jamii. Na hao wanaofanya hivyo wengine kwa kweli hawapo hapa, wako kwenye nyuma ya smartphone yao, laptop zao, wako nje ya mipaka yetu, na kwa kweli wanasubiri tu hiyo siku, wao wanafuatilia nao kwenye mitandao kuziona hizo picha lakini hawawezi kuwa mbele kwenye hilo. Baada ya kusema hivyo, nimkaribishe sasa.
Kujifunza kwangu na kuandika na kufuatilia yanayoendelea, kumekuwa na hii dhana ya baadhi ya vijana wenzetu ambao kwa sababu za taharuki ambazo wanazifikiria wao wamejikuta wanasambaza taarifa ambazo hazina tija kwa taifa la Tanzania. Na matokeo yake kama alivyozungumza dada yetu hapa kwamba mtu unakuwa na kitu una kliki unasambaza, unakuta unaenda kuleta taharuki. Na mimi kuna mfano mingi tu ambayo ninayo. Unakuta umeandika kitu, mimi na Facebook, unaweka kitu cha muhimu sana cha labda cha kiuchumi, cha kuonyesha kitu fulani kimefanyika, then unaangalia zile comment zinazotoka, unakuta mtu mwingine ame react, kwanza hajui hata kilichoandikwa, hajui hata implication yake ni nini, lakini kwa sababu ana nafasi, ana bando, ana muda wa kuweza kukaa kwenye mtandao, anajibu anachotaka kujibu. Lakini kwa ujumla ni kwamba kuna haja sasa kuwa na elimu ya ziada, kwa sababu kama alivyozungumza mwenzetu alivyotangulia kwamba bila kuwa na njia ya kujaribu kuwapa uelewa, especially hawa vijana ambao wamezaliwa kwenye kipindi hiki ambacho sisi maadili ulikuwa unachapwa shuleni, ukienda nyumbani ukikosa, ukikutana na mzazi mwingine anakufahamu, anakutandika kiboko, na anakija nyumbani anakuja kusema na unapata adhabu nyingine. Lakini sasa hivi mazingira yalivyo sio hivyo. Unakuta kuna tatizo limetokea, mzazi mmoja anaogopa kumwadhibu mtoto wa mzazi mwingine kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendana pamoja na haki za watoto, umeingilia uhuru wa familia na vitu kama hivyo. Lakini kwenye hali nzima ya matumizi ya mitandao, kuna haja ya kweli ya kuwa na mpango wa kuanza kufikiria ni kwa namna gani nzuri zaidi tutakapoanza kutoa elimu, hasa tunapofundisha mashuleni. Mimi ningetamani sana mitaala ya elimu iangalie uwezekano wa kuwa na program au Kiswahili wanasemaje nani? Karibu mtaala, yes, samahani, mtaala. Tunapofundisha vijana wetu kuanzia darasa la 3 na kuendelea, ndio wameshaanza kupata ufahamu, tuanze kuwapa elimu kuhusu madhara ya hii mitandao. Juzi juzi mimi nilipata fursa mwaka huu kutembelea shule ambayo nilisoma, Uru Seminary, ambayo nilikuta vijana. Mmoja ya kitu ambacho niliwaambia ni kwamba nyie vijana mnasoma. Nikamwambia mimi nimeanza shule pale na mwaka 1982. Nikamwambia jitahidini sana, mna hizi simu, msiweke vitu ambavyo havina tija kwenye mitandao. Hivi vitu vinaishi. Na baadhi ya vijana wakawa wananiambia sasa tunafanyaje? Nikamwambia wekeni vitu ambavyo vitawasaidieni, kwa sababu huku tunakokwenda siku hizi ukiomba kazi kuna baadhi ya watu hawataki CV yako. Wanakuambia tupe account yako ya Facebook, tupe account yako ya Instagram.
Tupe akaunti yako ya LinkedIn, Alafu wakiangalia unachopost tayari wanajua huyu tunaweza tukafanya naye kazi, hatuwezi kufanya naye kazi. Sasa vijana tunabidi tuwafundishe, tuwape msingi waelewe madhara ya hii mitandao. Ni uhuru wa kujieleza, lakini elimu ni kwa namna gani tuitumie ndio kitu ambacho sisi kama taifa, na baada ya uchaguzi kuisha, kwa sababu zimebakia siku mbili, tuangalie kwenye zile siku ambazo watakaokuwa madarakani, watakaokabidhiwa taasisi mbalimbali na hasa masuala ya elimu, tuangalie ni kwa namna gani tunaenda kutoa hii elimu, kwa sababu watu ambao wana miaka 10 sasa hivi ambao wameanza kutumia mitandao, baada ya miaka 10 watakuwa ndio vijana, ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini lazima tuwape elimu, maarifa ya kujua faida na hasara ya hii mitandao. Nafikiri niishie tu hapo, asante sana.
Pigia makofi jamani. Dr. Hildebrand Shayo. Shukuru sana. Tunasema tuna kundi la diaspora. Shayo yeye alikuwa diaspora kwa kusema, lakini ni miongoni mwa hao Watanzania waliokuwa nje ya nchi kwa muda mrefu. Kwa hiyo yanayoongea na uzoefu nayo pia hata kwa kuwa nje ya mipaka yetu. Karibu sana Tiki. Kama kwa karibisho rasmi senior sana. Pili, umemsikia Shayo. Na wewe kuna kitu utakuwa umekipata. Karibu sana.
Asema kwa sababu kati ya vitu ambavyo inawezekana tuchelewa sana na tunaonekana tuko nyuma ni katika masuala haya ya mitandao. Ni jinsi gani tunaitumia hii mitandao tatizo. Ni kama tumevamia hivi, vitu vimekuja, tumekutana navyo juu kwa juu, hatujalelewa kwavyo. Kwa hiyo kuanza kuwalea watoto huku chini, kuanzia kwenye hiyo mitaala watoto wanaoanza kupata ufahamu, kunaweza kuwajengea hiyo kuelewa ni namna gani yaenende katika utandawazi na utamaduni huo wa kimitandao. Kwa hiyo nafikiri ni vitu vya msingi sana vitakapofanyika.
Asante sana. Sasa basi watatu kuongea hapa, alafu tunarudi sasa kwenye kudiscuss, kwa sababu na kumbukumbu ya chongea Imani, mtakuwa mmeandika notes za maswali, comment alichokiongea Dr. Shayo. Sasa namkaribisha. Sema kuna mibuyu, kuna miti mikwaju katika nchi, lakini kuna mbuyu. Mbuyu unaweza ukawa na zaidi ya miaka 100. Mimi nilimsimulia Michuzi tulipokuwa hapo nje tukiwa na Imani, nikamwambia nimemfahamu kwanza, picha yake ya kwanza, mimi niko form 3 Tambaza. Nikaangalia ile gazeti, hii picha imepigwa mtaa Msimbazi, ghorofa limeanguka, na anayepiga picha hii kaipiga wakati mtu ananing'inia kwenye nondo kule. Huyu mtu aliyepiga, wakati napenda picha, alipiga picha hii naye Mwidini Issa Michuzi. Ndio mwanzo wa kwanza kumtafuta huyo ni nani aliyepiga picha hii ya kwanza kabisa katika tukio la Kariakoo, ghorofa la kwanza kuanguka mtaa Msimbazi, alipiga Mwidini Issa Michuzi. Kwanza hapo nikamfuatilia, nimfahamu, na mimi nimejifunza vitu vingi sana. Mjengwa blog ilikuja baada ya Michuzi blog. Nikutana naye nikamwambia, bwana, mimi naishi Iringa huko vijijini, niwe nakuletea picha alafu uweke kwenye Michuzi blog. Waone na picha za vijijini. Tulikaa Food World hapa mjini, tunakula tunakunywa chai. Akanitazama Michuzi akanambia, Majid, fungua blog. Na blog yako iongee masuala hayo ya vijijini. Ndio mwanzo wa Mjengwa blog. Na sisi ni pioneers, na nashukuru kwamba nilipata nafasi ya kujifunza mengi kupitia picha na mengineyo kuhusu masuala haya ya photography na blog. Sasa basi nikianza kuongea zaidi wataniambia mwenyekiti tuachie sisi aongee mwenyewe, si yupo? Asimulie habari za uzoefu wako wa masuala ya digital space na wajibu wetu kwenye masuala haya. Karibu sana Mwidini Issa Michuzi, piga makofi.
Imekuwa ngumu kidogo baada ya kuongea dadangu pale Imani na wewe na Chombeza yule wa bibie, sijui niongee nini tofauti. Labda niseme tu mimi naitwa mzee wa Makinikia. Makinikia wanachimba kila kitu unachofanya, unachofikiria, wanachimba kwanza. Kwa hiyo nilipoalikwa hapa nikachimba kidogo, nikaandika Jana Yanga amepata kocha mpya. Oh, samahani. Lakini ndio hicho hapo nataka kusema. Huyo kocha ni somebody Gonzalez, sio kitu kama hicho. Nadhani mmemsikia. Gonçalves. Anatoka Ureno. Sio vitu hivyo. Sisi zamani mzee wangu ati kataelewa na dokta, Mreno alikuwa sumu. Imekuwaje leo anakuwa kocha wetu? Ndio mazungumzo yangu leo. Kikubwa zaidi ni kwamba sisi tumefikaje hapa? Nchi nzima ina tension. Tunazungumzia, tunalaumu watoto kwenye social media, sio wana matusi. Samahani, mimi sio msemaji mzuri. Lakini nini chanzo? Mimi huko nilikopita huko kwenye kwa mbuyu nimefundishwa, ukizidiwa go down to basics. Kuna kitu umekiruka. Na sisi kama wadau wa habari, kama taifa, kama wananchi, kuna kitu kikubwa sana tumekiruka. Tuko kwenye taharuki. Lakini hii taharuki tumefikaje huko? Dakika 10 zitatosha sijui, lakini. Kwa hiyo katika kuchimba makinikia yangu nikagundua kwamba tumefikishwa huko na propaganda. Ndio maana swali langu la kwanza likazungumzia Mreno. Sisi tulipigwa na propaganda na mwalimu mpaka tukamwona Mreno sio binadamu. Nikisema neno nduli unaelewa nini? Idi Amin. How? Propaganda. Nikisema neno mambo mengi ambayo yameenda na propaganda. Hasa propaganda ni nini? Sisi tumefikishwa hapa kwa propaganda. Propaganda sio lazima iwe kitu kibaya. Unasikia mara? Sio kitu kibaya. Nyerere alifanya propaganda ili afikishe ujumbe wake kwamba adui yetu sisi ni Mreno. Kwa hiyo hata unapomwona Mreno leo wewe unataka kumchinja. Lakini leo amekuwa kocha. Propaganda, wanamuziki, yule engineer anajua ni mwanamuziki yule. Lakini wao watu wa Bongo Flava Gen Z hawakufanya propaganda. Lakini bendi zetu zote zilikuwa zinasaidia propaganda. Tuleni kijijini Kibugumo, sio nini. Lakini ile serikali ilitaka watu waende katika vijiji vya ujamaa kwa propaganda. Kwa hiyo kwa kifupi tumefikishwa hapa na propaganda ambayo sio lazima propaganda iwe kitu cha kweli na sio lazima kiwe cha uongo, lakini kina sababu yake. Na usichanganye propaganda na habari. Habari inajulisha, propaganda inakutia imani. Sisi enzi zetu kabla ya mitandao tulikuwa hatuna njia ya kulishwa hizo propaganda zaidi ya redio, muziki, majukwaa ya mikutano ya hadhara, magazeti yenyewe kwa mawili tu, lakini pia propaganda balaa. Daily News, Uhuru na Mzalendo na Mfanyakazi na gazeti la Kiongozi, magazeti matatu tu, lakini nchi nzima ilikuwa. Lakini sasa hivi ni balaa. Kwa hiyo kitu kidogo tu kinazunguka haraka sana. Sasa kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu nataka tujue tumefikaje hapo. Kwa nini hizi propaganda zimekuja? Na naomba nisinukuliwe vibaya. Siko kisiasa, wala siko kimichezo, wala siko kimuziki. Nazungumzia ile neno propaganda. Kuna umuhimu wa kuelewa nini maana propaganda. Kwa sababu utakuta mtu anakubrush, mambo ya propaganda, lakini alitamka ile neno hajui amesema nini.
Kweli jamani. Kwa hiyo sisi tunalishwa propaganda na tunazipokea. Na tumefika hapa kwa propaganda. Kuna zingine nzuri, zingine mbaya. Lakini kama nilivyosema, propaganda na maana mbili. Tofauti na habari ya kawaida. Habari zinalenga kutoa ukweli. Propaganda utacheka, inalenga kuunda imani. Tunaelewana sijui hapo? Habari, sisi wanahabari hapa tunatoa ukweli. Propaganda inaunda imani. Ndio maana propaganda. Kwa hiyo unapopewa propaganda wewe, mimi nataka Dr. Shayo ajue mimi sio Yanga, mimi Simba. Au sio bwana? Hicho. Sasa tunakuja kwenye haya mambo yetu. Nashukuru kuna bloggers wengi hapa. Nashukuru sana. Waandishi wa habari including bloggers tumezidiwa nguvu na citizen journalist ambao ni kila mwananchi mwenye simu hiyo, kwa sababu piga ua mwanahabari aliyepo sasa hivi hana uwezo wa kujenga ile imani ama kumjengea mwananchi imani akakuelewa. Mwandishi yoyote, sisi waandishi yani tunakatwa miguu, tumeishiwa nguvu. Hatuna uwezo wa kupambana na citizen journalist ambao ni mtu yote mwenye smartphone, na ndio ambao wanaotamba sasa hivi. Bahati mbaya ama nzuri, sisi waandishi tunachanganywa huko, hatuwekewi mpaka. Mimi ni blogger, mwenyekiti wangu yuko hapa, lakini blog yangu mimi nailipia leseni na nafuatiliwa kwa kila ninachoandika. Lakini leo ndugu yangu Raheli pale anatumia Instagram, na yeye na wenzake wengi kuliko waandishi hawatozwi wala hawafuatiliwi. Tuko pamoja, nazungusha lakini tutakuja pale pale. Kwa hiyo mwenyekiti, tuna kazi ya kufanya kutenganisha citizen journalism na uandishi wetu sisi, uwe wa blog, uwe wa magazeti, uwe wa TV. Uandishi ni uandishi tu. Tuna kazi kubwa ya kugeuza hiyo narrative, tunahitaji simulizi. Ndio challenge kubwa ambayo tunayo sasa hivi. Hiyo challenge inakuwa kubwa zaidi ikiwa imekuzwa na propaganda. Citizen journalist wamelishwa, ni wapagazi wa propaganda. Sisi waandishi sio wapagazi. Sisi mizigo inapokuja tunaiweka ili itumike kwa walaji. Lakini citizen journalist yeye ni mpagazi. Mzigo ni mbaya, ni mzuri, yeye hajali. Anaubeba na anaweza kautua popote pale wakati wote bila kujali matokeo yake. Kwa hiyo dakika 10 zimeisha.
Umebakiwa dakika 2.
Kwa hiyo katika dakika 2 hiyo niseme neno moja. Narudi pale pale kocha wa Yanga. Nyerere alitufanya sisi wote tuamini ujamaa na kujitegemea ndio kitu pekee. Na alitufanya tuamini Mreno ni adui. Mpaka watu walikuwa hajui kama Mreno haishi Afrika. Lakini wote tulikuwa tunajua Mreno anatoka Msumbiji. Kumbe Msumbiji ametawala tu. Mreno anatoka Ureno. Cristiano Ronaldo namba 7 ile. CR7 ni Mreno, lakini wote sisi tunamhusudu. Lakini ipigwa propaganda ambayo inageuzwa jina tu. Umaarufu wa Cristiano Ronaldo Umetokana na public relation, PR, lakini ni same propaganda. Sio naeleweka jamani, au nazungumza Kichina? Ni propaganda, ile inabadilishwa jina tu. Kwa hiyo tufanyeje? Ndio JK alisema changanya na zako. Mwenyekiti, naona sasa hivi kidogo naweza nikapumzika.
Pigeni makofi jamani. Muhidin Issa Michuzi, propaganda. Kulikuwa na mkuu wa idara ya propaganda kwenye Chama cha Mapinduzi akiitwa Moses Nnauye. Watu wakifikiri kwamba propaganda ni uongo tu. Propaganda kama alivyosema, unaweza kuitumia katika kuhakikisha kwamba ile imani ya watu katika kile ambacho ni ukweli kibaki kwenye vichwa vyao. Na hapa mimi nadhani katika kuyatafakari uliyoyasema kakaangu Michuzi, kuna moja naliona, kitu gani ambacho sisi kama Watanzania tuna akiba nacho kubwa sana. Mimi nadhani tuna akiba ya vitu viwili vikubwa ambayo pengine tunazidi jamii nyingi sana. Akiba kubwa ya ndoto na matumaini. Na pengine hii ni silaha kubwa sana ambayo hata wale wenye kujaribu kuifanya jamii hii iwe ya moto, inawaka moto, inafarakanika, wanashindwa na akiba ambayo bado ipo ya Watanzania, akiba kubwa ya ndoto na matumaini. Watu wana ndoto bado wanazo za Tanzania wanaoitaka, lakini Watanzania wengi bado wana matumaini ya Tanzania iliyo bora sana. Na propaganda ukiangalia Muhidin Michuzi, unaona kweli tunazidiwa, kwa sababu wakati mwingine kama anazidiwa hivi, ingawa hawapo kwenye ardhi, lakini wale watu wanaweza wakarudia rudia sana kwamba nchi ndio inakwisha sasa hivi. Yaani bado mpo tu nyinyi, nchi inawaka moto. Hiyo ni propaganda. Unarudia unarudia mpaka watu wengine wanaamini kwamba nchi sasa haikaliki, nchi ishakuwa kama sijui tuise nchi gani, Sudani au Somalia au Jamhuri ya Afrika ya Kati. Kwa hiyo umetupa mada ambayo maongezi ambayo yanatafakarisha namna gani watu wa media wanatakiwa wajiandae katika wakati huu wa majaribu kuihami nchi kupitia nguvu kama hizo hasi zinaweza zikaibadilisha jamii. Sasa tumewasikia wazungumzaji watatu. Mimi kama mwenyekiti mwenza, kazi yetu sasa, mzungumzaji wa kwanza alikuwa anaitwa Imani Luvanga, mwingine ambaye mlichelewa kufika, aliyoongea mmeyasikia. Tunaweza tukareflect kile alichokisema, lakini pia tuna mzungumzaji wa pili alikuwa Dr. Shayo na watatu Muhidin Issa Michuzi. Tuanze na wa kwanza. Nani anafikiri kwamba ana kitu ambacho anataka kuuliza au anataka?
Zungumzia ndoto ambayo umeisema ni kwamba ndoto inakufa. Ndoto inakufa kwa sababu mbili. Moja ni kwamba hao watu ambao wamechukua simu za mpanguso na wakaamua kuwa waandishi wa habari hawajui kufanya fact finding. Fact, so fact check, fact finding. Moja kilichotusaidia propaganda kina Moses Nnauye ni kwamba sio unatengeneza imani tu, lakini unaweka sawa maudhui yanayofanana na maisha ya wakati huo. Utamaduni wa sasa hivi kwenye digital space umebomoka. Umebomoa utamaduni wetu kwa sababu kama alivyosema Ankari na wengine, kuna mahali tumeruka. Yaani tumetoka hapa tukaruka tu, tukafika mbele tukaondoa utamaduni wetu na kila kitu. Ndoto inakufa. Mtu atazungumzia matukio ambayo tunaita isolation. Yaani sio lazima yawe yako kwa ukubwa wake, lakini taifa limekwenda mbele kwa awamu fulani. Hata taka kujua kulikuwa na nini kwanza. Je, mafanikio yako mpaka wapi? Kikwazo kiko wapi? Mazungumzo gani yanafaa kwenda sehemu mbele? Yeye ataamua kwamba hapa tulipofika hapa ni lazima tutengeneze ukichaa. Sasa kama wewe huwezi kufahamu kwa nini huyo aliyekuletea ukichaa, basi maana yake wewe akili yako hukuweza kuitumia vizuri na hukuweza kuchanganya vizuri. Dada pale Yupo kwenye digital kwa muda mrefu sana, umri wake unamruhusu. Sasa swali linakuja, tunasaidiaje hawa vijana na wengine wanaotaka kuingia katikati kutambua kwamba katika kila kitu kinachokuwepo lazima uwe na preamble? Hilo ndio mimi swali langu ambalo tunafanya, kwa sababu hata unapozungumza katiba ukiona vitu huelewi sana, unarudi kwenye preamble kwamba kulikuwa na zana gani ambayo inatufanya tufikiri hivi. Hivi sasa hivi kizazi cha sasa, kizazi Z, kinathamini kutafuta historia, misingi na nini kilisababisha hiki. Wakati mwingine ukisoma maadili mengi sana unaanza kufikiria kwamba labda kizazi alpha ndio kitakuja kufikiri. Asante.
Asante sana, piga makofi jamani. Beda Msimbe, yeye kama ni ligi anacheza ligi moja na Mwidini Michuzi, ile Premier League. Mimi nimemsoma tangu nikiwa kijana mdogo, ni seniors. Kwa hiyo ni fursa mmeipata ya kuona yote, kutafakari tafakuri yake juu ya kama kizazi cha alpha, si ndio, kinaweza kikawa na uelewa wa jambo hili. Basi mpate bahati nyinyi ambao ni vijana katika hili, nimpe nafasi ya upendeleo kama mwenyekiti nao watu hapa. Atiki amewasikiliza, si amemsikiliza binti pale Imani, lakini Michuzi amemsikiliza Shayo. Na uwe na dakika 5 hapa. Reflection yako ni nini katika hiki kinachoendelea? Karibu sana. Piga makofi jamani.
Asante sana. Kwanza nishukuru sana, nishukuru kwamba wenzangu wa kwenye jukwaa, mwenyekiti wetu Maggid Mjengwa amefanya kazi nzuri ya kutuita pamoja na kutafakari kama hivi pamoja. Mambo haya yalikuwepo, lakini yalikuwepo zamani sana. Wakati mlimani pale kulikuwa na mambo kama haya wakati wa Mwalimu. Nakumbuka alikuwa anakuja na Volkswagen yake variant. Ana hata king'ora mbele. Anakuja pale kuzungumza tu na kupata mawazo ya vijana na namna gani nchi itaendeshwa na masuala ya wakati ule, mambo ya ukombozi na heshima ya mtu mweusi ya Mwafrika na katika kujitegemea. Manake falsafa yake kama alivyosema Michuzi hapa. Michuzi mwandishi wa siku nyingi sana, mimi nilikuwa nampenda sana, alikuwa anaandika Daily News kama zile alizokuwa anaandika Lusekelo, kama light touch hivi za kuchekesha chekesha, lakini zina mafunzo mengi sana. Hili sasa hivi limeingia, wenzangu wamelisema, mzee Msimbe kasema, Michuzi kasema, wote walisema kwamba vijana sasa hivi teknolojia imewa overtake. Unajua unaweza ukawa na teknoloji ukaitumia yani vizuri, lakini vile vile unaweza ukaitumia vibaya. Na hii labda na watu wabaya wameingia huko ndani yake kwa ajili ya kuweka sumu, na ile sumu sasa inasambaa sana na inajaribiwa kucontrol kama biashara ya maji. Biashara ya maji mpaka leo bado inasimamiwa na serikali, kwa sababu ukiwapa watu kuendesha biashara ya maji wanaweza wakaua watu wote. Ndio maana unaona wanabinafsisha sekta nyingi, bado sekta ya maji bado inashikiliwa na serikali. Hamna jambo baya kama kuanzisha uvumi alafu na ule uvumi kuendeleza na watu wakakosa tafakuri. Na vile vile bado tuna kazi kubwa sana na generation ya vijana wasomi wa sasa hivi. Wanatakiwa wao wanatambua sana hizo propagation mbaya ambazo sasa hivi zimekuwa zinatengenezwa huko nje. Mfano Malagasi hapo, mimi naita Malagasi. Mzee Michuzi anajua hapa na mzee Msimbe. Inaitwa Madagascar siku hizi, lakini ile nchi ilikuwa inaitwa Malagasi. Zimetokea vurugu, serikali iliyochaguliwa ya Rajoelina imetolewa, lakini wale Wafaransa, Wajerumani, European Union yote wamepongeza na wako pale. Na yale ni mapinduzi tu kama mapinduzi mengine. Lakini kule Burkina Faso hawajakubali, Niger hawajakubali, Mali hawajakubali. Si unaona? Yaani lazima watu tutafakari kweli kweli, kuna nini hasa. Hiyo wacha akili ya kuambiwa na akili yako, lakini pia utafakari.
Kuna kisa kimoja cha zamani cha Alflela Ulela, lakini pia ni visa vya kujifunza. Kuna mtu mmoja muongo muongo sana, anasifika sana kwa uongo pale mtaani. Siku moja akakaa akasema, wacha nitoe uongo mpya leo. Akatoa uongo Jumapili kwa mfalme, kuna karamu kubwa sana. Hiyo karamu haina mfano wake. Nyama za tausi, ngamia, farasi, samaki, vipochopocho. Wale watayarishaji wa chakula, wapishi watatoka wengine Bengali, wengine India, wengine wapi. Basi alianza ile kama utani kwenye kibaraza cha kahawa. Bwana, ukasambaa. Watu wakajua kweli kuna karamu, mji mzima juma, mpaka na watoto na nini, watu wanachukua watoto wao wanavisha nguo mpya, wanakwenda kwa mfalme. Hasa mwenyewe anaona, mbona watu wanakwenda vipi? Jamani, lakini mimi si nilikuwa nasema uongo. Isije ikawa kweli. Sasa yeye mwenyewe kamwingia, isije ikawa kweli. Naye kavaa suti yake kaenda. Kule maaskari wamejaa nini, walayo watoto wanakuja hapa vipi? Basi virungu vikaenda naye vikampata, akaumizwa vibaya sana. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo lazima sisi wenyewe tutafakari sana, vijana wa generation sasa. Kweli nchi yetu kweli ina ubaya huo? Kweli nchi yetu kweli inakandamiza demokrasi hivyo? Kweli nchi yetu kweli ina watu wabaya kiasi hicho? Na hivi vitu vyote vinavyosemwa ni kweli? Tuchambue, tuangalie, halafu tujiridhishe, halafu tutafute namna nyingine nzuri ya kuyazungumzia haya mambo kuliko kusema kwamba tunaweza tukasolve solution hizi kwa namna ya fujo. Haitowezekana kabisa. Na kuna watu wanaamini kwamba fujo inaweza ikaleta suluhu, lakini inategemea mazingira yenyewe ya hiyo fujo yenyewe, sio fujo kujifanyia wewe mwenyewe nyumbani kwako. Hii ni jambo ambalo kama nilivyosema, unajua hofu imekuwa ni mwangu imekuwa mkubwa. Na mimi natembea vijijini, mambo haya hamna. Juzi nilikuwa Kilwa huko wapi, vijijini huko, mimi sisikii mambo haya, nasikia kwenye baadhi ya miji miji. Lakini ni kama vile ile hadithi ya yule kiwaviwavi aliyeingia kwenye pango akaa anatoa sauti ya mwangwi. Mwangwi ule ukawa ni mkubwa sana. Sasa yeye akaa anajihisi kama yeye ni simba. Basi akaa anasema mimi ni simba, ni ile sauti. Hey, watu wakaogopa, watu wakajaa pale kwenye ule mwangwi kwamba kuna dude kubwa sana mundani. Lakini hatimaye akatokezea shujaa mmoja akamwambia, mimi sio simba, mimi ni shujaa, nimetoka sijui wapi, nimeua watu wengi. Hey, yule kiwavi akapaniki. Akatoka, unaona kiwavi kidogo ndo kinatoka kiwavi. Ghasia zote zile ni kiwavi kidogo. Kwa hiyo wakati mwingine mimi nasema kwamba tumepewa taharuki kwa kweli, na watu waungwana hawadharau kitu. Mdharau mwiba mguu huota tende, na ni wajibu wetu kuyazungumza hadharani na kufikiria kama kweli kuna watu wana kwa mfano Chama cha Mapinduzi kimejitahidi kufanya yale aliyofanya mpaka imefika hapa. Hakiongozwi na malaika, yapo mapungufu na yanatakiwa na wenyewe pia wanayajua mapungufu, na kelele zinasaidia kuwafanya wakae sawa. Lakini je, hizo suluhu ndo za kufanya fujo? Au ndio ile hadithi ya Abdul Karim Muhammad Karim wa niliandika juzi wa kule Misri, alitekwa na Bonaparte, Napoleon. Akamwambia, wewe, mimi siwezi kukua, wewe ni shujaa, lakini umewatia sana askari wangu hasara. Hebu katafute riali 10,000 za dhahabu ulete. Akamwambia Napoleon, hizo rahisi, mimi nakopeshwa kopeshwa na wafanyabiashara, nadaiwa karibu 100,000, riali 100,000. Akachukuliwa na maaskari mpaka sokoni. Fika pale sokoni akamwambia, jamani, huyu kashapewa msamaha, inatakiwa 10,000 changieni. Huyo katuletea fujo, Alexandria yote imebomoka, huyo ndio mbaya mkubwa. Wote ndio walikuwa wanamuunga mkono wamemgeuka. Akarudishwa tena kwa Bonaparte. Bonaparte akamwambia, nakuachia, sio kwa sababu umekosa pesa, kwa sababu wale waliokuwa wanawapigania hawajajifahamu. Ndio yule mwanafalsafa wa Misri Radi akaandika akasema, kuwatetea watu wajinga ni sawa sawa na kujichoma moto alafu ule mwanga muangazie vipofu waone. Nakushukuru sana, asante.
Pigeni makofi Abdulkarim Mati, shukran sana. Experience based kind of knowledge, maarifa yanayotokana na nini? Na uzoefu. Kwa hiyo tunavuna kile ambacho kutokana na uzoefu. Kwa nafasi yangu nitamuinua Said Miraji naye amalizie uzoefu wa siku nyingi.
Anza Kakaangu Michuzi alitaja propaganda inaweza kuwa iko propaganda nzuri na propaganda mbaya, au akasema kunaweza kuwa na propaganda ya kweli na iliyokuwa sio ya kweli. Sasa hapa kidogo nataka niongeze, kwa sio wataalamu wa siasa tunasema kuna propaganda sio ya kweli na ya kweli, na kuna propaganda nusu kweli na nusu uongo. Kwa hivyo ukiwa haukuwa makini, kwa sababu tamu imechanganyika na chungu, ukiramba ile tamu utaona tamu, uchungu utakuja kukuta mwisho. Naomba hapo nipaache. Nirudi kwenye binti yetu pale Luvanga. Alizungumza hii athari ya ile chwap, kidole kimoja tu kile. Miongoni mwa watu wenye experience ya kutosha ya haya mambo yanayoanza lele lele lele, Waswahili tunasema mwanzo wa ngoma lele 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 mpaka ikachanganyika na mimi nimo. Ukisikia kama Zanzibar kuliandaliwa maandamano yale ya Januari na yakaleta madhara makubwa, wakati yale maandamano yaliandaliwa na chama cha CUF, mimi nilikuwa ndo mkurugenzi wa taifa wa vijana wa CUF. Naelewa kila kitu ndani, nje, nje, ndani, faida, hasara, mapito, kilichopatikana, kilichokosekana, mpaka hapa tulipo. Na ngumu zaidi, baada ya kumalizika yale maandamano, nikabadilishwa idara, nikawa mkurugenzi wa haki za binadamu taifa. Kwa hivyo wale waliopatwa na madhara, waliopigwa, walioumia, waliofanyaje, wakawa wanaletwa kwenye idara yangu sasa niwahudumie. Kuna mambo si ya kujaribu. Clinton aliwaambia hawa ndugu zetu baada ile genocide Rwanda pale, mmeshapitia kwenye matatizo, sasa basi jaribuni na amani, kwa sababu katika kujaribu kuna kupata au kukosa. Katika kuto kujaribu kuna uhakika wa kukosa. Kwa hivyo jaribuni na huku labda mtapata. Sasa mimi nasema ramba vitu vyote, onja vitu vyote, lakini usionje sumu. Sumu haionjwi. Ukionja sumu umechagua kifo. Sasa huku tunakokwenda propaganda zisije zikatufikisha pahala tukarambishwa sumu. Tusichoke vitamu kwa kutamani vichungu. Kichungu kiache kiwe kichungu, kitamu kiache kiwe kitamu, baki na kitamu. Mwisho, mwenyekiti, nataka nimalizie. Makosa hayakataziki na kuisha kwa sababu ya adhabu tu. Kama ni hivyo kusingekuwa na jela. Kama ni hivyo kusingekuwa na viboko. Kama ingekuwa adhabu zinamaliza makosa. Wakati mwingine makosa humalizwa kwa kutoa elimu. Wakati mwingine makosa humaliza kwa kuhulukisha watoto, vijana na hata wakosaji. Nilipokuwa mwalimu nilifundishwa saikolojia. Niliambiwa ukiwa na mtoto nyumbani kama ana kisu usimwambie wacha hicho, halafu ukamnyang'anya, ukisha ukamwacha, atatafuta kingine. Baada ya kisu anaweza akachukua moto. Kwa hivyo ukimwambia wacha hicho, unamwambia hivi, nipe hichi, acha, haya shika hichi. Kwa hivyo kama umemnyang'anya umempa kingine, ataanza kushughulika na hichi ulichompa mpaka akigundua hakifai. Wewe umeshapata muda wa kumtafutia kinachofaa. Lakini ukimnyang'anya tu kwa kuwa hakifai, ukisha ukamwacha, anaweza katafuta kingine kikubwa, kibaya, hatari zaidi. Naomba nimalizie hapo mwenyekiti.
Shukrani sana, asante sana Said Miraji. Katika kuto kujaribu, nukuu, katika kuto kujaribu kuna uhakika wa kukosa. Katika kuto kujaribu kuna uhakika wa kukosa. Tuizingatie hiyo. Na kwa kweli inasemwa vurugu kuanzisha ni rahisi sana. Vita, vurugu kuanzisha ni rahisi sana, ila kumaliza ni shida kubwa sana. Na wengi walioingia kwenye machafuko, wengi walikosa kitu kama hiki, kuongea, dialogue, mazungumzo kabla. Tofauti zenu, wanasema mahala ambapo demokrasia haiwezi kuota mizizi ni mahala ambapo hakuna uvumilivu. Na uvumilivu sio lazima Msimbe akubaliane na Atiki. Unaweza mkatofautiana, lakini mnatakiwa muendelee kuishi katika tofauti zenu. Huo ndo maana ya uvumilivu. Sio lazima uungane naye.
Asante. Kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Justin Egidi Ndanzi, natokea Chuo cha Diplomasia. Sasa mimi kwenye uchangiaji wangu nitajikita kwa vijana na kwenye mitandao ya kijamii na maoni yangu kwa ujumla. Dangu Imani Luvanga kaongelea vitu vingi kuhusu mitandao ya kijamii, ila mimi hapa nilikuwa na maoni. Kama kulikuwa na uwezekano, maana asilimia kubwa ya sensa 2022 asilimia kubwa ni vijana, na vijana wengi bado hatujajua kuitumia hii mitandao ya kijamii ipasavyo. Kwa sasa kama wadau wa habari na serikali kwa ujumla, tuanzishe kitu ambacho kinaitwa Digital Peace Ambassador, ambacho hiki kitu kitasaidia kutoa elimu jinsi gani mitandao ya kijamii hii itumike kwa vijana ili isije ikapotosha jamii. Ukiangalia vijana wengi wanavyoposti huko mitandaoni, vitu vingi kwa asilimia kubwa havina maadili. Nikiendelea na kitu cha pili, nilikuwa naomba nitoe nukuu ambayo alitoa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 5 mwezi wa 7 2025 akiwa anafungua Worship Dome pale Kawe ya Rise and Shine. Alisema hivi: "More than anything I urge all of us to continue praying for our country so that it remains united, peaceful and stable." Licha haya yote tunayopitia, tusisahau kuliombea taifa letu liwe na amani na liwe na umoja. Tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi, kila mtu kwa imani yake, tuliombee taifa letu liwe na amani, maana amani sio kitu cha kuchezea. Asanteni sana.
Wewe ni mchumi mbobevu. Mimi nadhani kuna haja mara baada ya uchaguzi, serikali itakayochaguliwa ihakikishe inakuza biashara ndogo ndogo na za kati, ili kusudi vijana na wakina mama wawe bize. Ningekuomba Dr. Shayo utoe mbinu za kukuza biashara ndogo ndogo. Biashara ndogo ndogo zikifanya vizuri kwa 60%, watu wengi watakuwa bize, vijana na wakina mama. Kwa itakuwa ngumu mtu kuwaenezea habari za uzushi na uongo, ili hali wako bize kutafuta hela na biashara zinafanyika. Ni rahisi sana kumpotosha mtu mwenye maisha magumu. Hilo la kwanza. Nukta ya pili, tunaweza kujifunza nchi za Asia. Tunaweza kujifunza China, Japan, Korea Kusini, Taiwan, Vietnam, Singapore, Malaysia. Ni kwa namna gani vijana wa mataifa hayo wananufaika na mitandao ya kijamii kuingiza pesa. Nilikuwa nasoma jana usiku mtandao, naona China ndio nchi ya kwanza duniani vijana wanatumia mitandao ya kijamii kutengeneza hela. Ulaya vijana wanatumia mitandao ya kijamii kuhubiri siasa za itikadi, watu wa mrengo wa kushoto, mrengo wa kulia, mrengo wa kati. Nilikuwa shangaa Trump analalamika watu wana.
Malizia.
Lakini kitu cha mwisho ambacho nataka kumalizia, samahani dada yangu Pili, unajua sisi wengine kama taifa ni muhimu kutafakari kwa kina kama kobe na kuona mbali kama tai, kwa sababu hatuna taifa jingine au lingine la kujivunia zaidi ya Tanzania. Twende mashariki, twende magharibi, twende kaskazini, twende kusini. Nime cross check na uhamiaji wananiambia ni Watanzania milioni 5 wana passport kati ya Watanzania milioni 62, milioni 5. Katika hao milioni 5 ni chini ya Watanzania milioni 3 wameshawahi kwenda nje ya Afrika. Zaidi ya hapo ni watu wa hum hum. Kama umeshawahi kutoka nje ya Tanzania, umeenda Burundi, umeenda Rwanda, umeenda Tunduma, umeenda wapi?
Asante.
Hakuna sehemu ya kwenda zaidi ya hapa hapa.
Asante. Asante, nashukuru.
Asante sana.
Asante. Naitwa Jennifer Mujarubi. Swali langu linaenda moja kwa moja kwa baba yangu Issa Michuzi. Amezungumza vema kwamba tumefika hapa, yani tumefika hapa hivi kwa ajili ya nini? Propaganda, aidha ni nzuri, zisizokuwa nzuri na zile zilizochanganyika. Na tumeshuhudia wazi kwamba kuna baadhi ya mitandao ya kijamii imekuwa ikifungiwa kutokana na yale maudhui ambayo yamekuwa si maudhui ambayo yanaendana na mienendo ya taifa letu. Kwa hiyo na licha ya hivyo kuwa mitandao imefungiwa, lakini bado mitandao iliyopo ambao watu tuna access nayo bado inatumika kwa ajili ya kueneza zile propaganda ambazo nyingi zimekuwa sio propaganda sahihi. Kwa hiyo swali langu ni kwamba ni jukumu la nani kuzuia hizi propaganda ambazo zinakuwa zinaenea, hususan propaganda ambazo si njema? Asante.
Asante.
Naitwa Reeves Ngalemwa. Leo Majidi, nina furaha nimekutanishwa na mibuyu mingi ya tiki, Michuzi, mzee wangu hapa. Sijui kama itakuwa swali, lakini nitapenda pia kuchukua pale alipo comment Issa Michuzi. Propaganda. Mimi nataka niilete kwenye uzalendo, patriotism, nationalism. Post-colonial times, baada ya uhuru, jitihada kubwa zilizofanywa na viongozi wetu, hata baada ya kushindwa kutengeneza umoja wa Afrika, lakini wakati tunatengeneza maumoja yetu ya kikanda haya East Africa na huko magharibi walikuwa na vya kwao ndani ya Afrika, kikubwa kiliendelea kufanyika ni kumfundisha mtoto na mtu mzima kwamba nini maana ya yeye kuwa Mtanzania, Tanzania ni kitu gani. Kwa hiyo kulifanywa miradi ya maarifa ya kumfanya Mtanzania aupende Utanzania wake na aujue na aone fahari kuwa Mtanzania. Sasa nadhani pale mahali Michuzi anasema tuliparuka, labda ndio hapo tu, kwa sababu taifa linajengwa kwa mwendelezo, hausemi imetosha. Sasa hebu fikiria, mimi narudi tena shuleni, syllabus zetu, hili nalirudia mara kwa mara, tunafundisha nini watoto kwenye eneo hilo linaloweza kuwatambulisha wao ni nani? Baada ya kuingia katika program za globalization, tukaua somo la historia ama tukapunguza siasa, tukapunguza, tukamejimeji, tukapata civics. Tunaweza kurudi pale tena kwenye drawing board. Michuzi anasema turudi tena kwenye ubao tuchore upya. Tunaweza kurudi pale tuseme lile somo leo linafundisha nini? Mtoto wa chuo kikuu leo hana habari nyingi sana ya namna taifa lake lilivyoundwa, hata yule anayesoma michepuo ya siasa. Sasa hii ni hatari. Kama mtu hana taifa atalilinda namna gani? Kwa taifa lake linabaki mtandaoni. Tutengeneze taifa, tuendelee kuwatengeneza Watanzania ambao yuko tayari kuifia Tanzania. Na ndio kijana wangu Luhende anasema tuangalie China, kwa sababu haiwezekani Mchina kijana akapoteza muda mwingi kuihujumu China. Kwanza ataanzia wapi? Alafu wana program za hizi apps mnasema kila umri unapata kinachomfaa yeye. Mtoto wa miaka 10, 12 akiwa na simu, tunaambiwa haya mambo, sijui tunaweza kuyathibitisha namna gani. Akiwasha simu yake, program zinazokuja kwenye simu yake mtoto yule ni zinazofanana na yeye na zimeratibiwa kitaifa. Wa miaka 18 hivyo hivyo, wa miaka 25 hivyo hivyo. Kwa hiyo unakuta ile access sasa kule walalamiki kwamba wamenyimwa, dada yangu atatusaidia. Kwa hiyo unakuta kwamba wakati mwingine kile mtu anacholishwa kikiwa relevant, kikiwa appropriate, nchi haitaweza kuharibika. Kwa nafikiri kuna haja ya kuwa na mjadala mkubwa wa kitaifa juu ya namna ya kurejesha ile nationalism, ile patriotism,
Nusu dakika.
ile uwezi kumpatia mtu akiwa chuo kikuu. Patriotism huwezi kumfundisha mtu akiwa chuo kikuu, lakini kama ulianza naye tangu mdogo, huyu ataipigania. Tukopi mfano wa Uislamu na Ukristo. Naenda Sunday school, kwenye hizo blog, hebu watu waanzishe anti-Christianism ndani ya bloga hizo, waone kama watapata umaarufu. Mtu aanzishe anti-Islam movement ndani ya hizo blogs, uone kama atapata. Hawezi kupata tena, atapigwa vita na watu wa imani nyingine pia. Kama unashambulia Uislamu, utashambuliwa na Wakristo wengi tu. Kwa nini? Kwa sababu imani ilitengenezwa tangu utotoni. So nationalism, patriotism, love for the nation, tuanze na watoto, tunaweza. Kibanga mpiga mkoloni, Kalumakenga atakwenda shule.
Vitabu Juma na Rosa, tuone kama tunaweza tena kuvirejesha katika sura ya kisasa.
Asante.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
Naitwa Saleh Manyonga maarufu Maploso. Lakini hapa nina jambo moja nataka niongee. Sisi mtaani tunasema elimika usiwe msomi. Unaweza ukawa mjini alafu ya mjini huyajui. Na ndicho ambacho kinasababisha ile vuguvugu kwenye mitandao, kwa sababu wanao tuzungumzie kwenye lugha za kawaida ili tusikilizane, ambao wewe ambao utaenda kuangalia hii clip. Kuna lugha inaitwa kushoboka. Nimeiongea hapa ili tuelewane, kwa sababu sisi kama vijana kuna lugha tukiongea ni rahisi kuelewana, lakini mzee wangu Michuzi ukiongea inakuwa ni ngumu. Nini maana elimika usiwe msomi? Kuna wasomi wengi lakini hawajaelimika. Jambo la kuelimika ni lingine na jambo la kuwa msomi ni lingine. Sisi taifa letu linataka lielimishwe na vijana waliokuwepo sasa hivi waelimike. Kuna michongo ambayo watu wanayo wao wenyewe binafsi kwa matakwa yao na makubaliano yao. Nini wafanikishe? Wanatengeneza vitu kwa watu ambao kwenye mitandao wana watu wengi ambao wanawaangalia na ndio wanaokuwa nao pamoja kudili nao. Mfano ya akaunti yako ya TikTok. Hapa wengi mmeongelea X dada yangu, lakini TikTok ndo zinaongoza hizi maudhui dakika 0 tu kuondoka, kwa sababu kuna mtu anaangalia challenge gani inaenda ili apate like na viewers. Na ndio hicho kitu ambacho watu wengi wanashindwa kuelewa. Sasa hivi nikwambie dadangu, kule kwenye X kule ni watu waliosoma sana. Kuna mtu haelewi chochote lakini ana account ya TikTok na watu 200,000 ambao wamemfollow. Sasa watu 200,000 akiposti kitu chochote ni rahisi watu kwenda kukiona. Kwa kuna ulazima. Mimi narudi mzee, huruma si malezi. Kwa sababu unaweza ukamwona mwanao anavunja TV afu mwambie wewe toka hapo utavunja TV, kesho atarudia. Lakini ukimuonya japo hata kwa konzi moja, kesho hawezi kuchukua TV ajue akatupa pale.
Malizia.
Hivyo inabidi ziwekwe namna. Kama ni TikTok basi huko huko watu tufuatane TikTok tuelimishane. Kama ni X tufuatane X. Lakini nikuambieni wazee wangu, hakuna maandamano wala hakuna chochote. Si mtaani kuko shwari tu. Ila watoto wa TikTok, watoto wa mitandao ndio unaona hiyo heka heka, lakini si mtaani tumeamka tuko vizuri tu mpaka tunakuja huku na watu wanasema wanatiki.
Asante.
Naomba nimalizie. Samahani.
Sekunde 15.
Asante. Kingine, Watanzania tuna dhana ya kuogopa kumwambia mtu ukweli. Hebu tuwe wa kweli. Wakati mwingine wakuta kigenge kinaongelea vitu vya ovyo, nenda katoe elimu, utakuwa umesaidia taifa lako. Sio unaona watu wanaongea vitu vya ovyo afu unapita wakati wewe una uwezo wa kufanya suluhu katika hilo jambo. Asanteni sana.
Asante sana.
Kasika. La kwanza nina swali kwa wazee wangu hawa wanaoijua siasa, wanaojua masuala ya mitandao zaidi kuliko wale wenye umri wa miaka chini ya 40. Pili, na maoni kama mdau wa amani Tanzania. Wazee wangu mpo hapa. Mzee wangu namjua kwa kimitandao, mzee wangu namjua kimitandao, mzee Michuzi namjua kuliko toka na kuwa namsikia. Kaka yangu hapa nakufahamu vizuri. Tunalalamika na hii mitandao hasa inayopotosha. Kwangu mimi nasema inapotosha, lakini sijajua kwa uelewa wa watu wengine, je, inapotosha au la? Je, kama wazee wangu mlotangulia kwenye uandishi wa habari, na leo ukiposti kitu kama Michuzi, naamini kwa 100% ni kitu kilicho sahihi. Je, Mpo tayari kutengeneza hawa vijana kwa staili ipi mnaoijua kama wazee mnaojua miunzi au njia sahihi iliyo ya kupita? Mnawatengeneza vipi ili warudi kwenye staili ya kuposti kitu kilicho sahihi, ili tuondokane na dhana ya kwamba sasa hivi, mimi sasa hivi ukiniambia fungua TikTok naona sijui nitaweza nikaona TikTok kuna kitu gani cha kinachoweza kunielimisha. Leo hii naogopa mtoto wangu akifungua TikTok, naogopa atafungua nini, ajifunze nini ndani. Sasa kama wazee wetu mnatutengenezea kitu gani? Mimi sio mwandishi wa habari, ila ni mdau wa amani. Nachukizwa na mitandao inayotengeneza maudhui ambao si dawa kwa Tanzania yetu, wala si tija kwa vizazi tunavyovitengeneza. Lakini pili, nije kwenye maoni kama mdau wa amani. Amani ndo kitu pekee tulichobaki nacho Tanzania, na ndo fimbo kubwa ya kumpigia mtu mwingine ambaye anataka kuingiza lugha ambazo zipo nje ya matangazo ya amani. Najua umri wetu ni mgumu sana kwenye kudadavua vitu, na ndio maana unakuta kwenye kuandika vitu tunakurupuka tu pasi na kufikiria. Mimi ni waombe vijana wenzangu tuliozaliwa kwenye maisha magumu, tunaijua hii nchi iko wapi, na wazee wangu waliotangulia wanayajua mapito waliopitia, wanajua leo tuko wapi. Mpaka leo tunatangaza tupo kwenye amani, tunajua ni wapi walikopitia na tunajua ni wapi tulipo.
Malizia.
Nashukuru. La kumalizia ni kwamba vijana tusimame katika kuitangaza amani, tusimame katika kutengeneza maudhui yanayostahili kwenye mitandao. Tusidanganyane. Nchi ilipo ni pazuri, nchi ilipo inajieleza, lakini hatukukatazi kutoa maoni yanayoweza kuijenga nchi yetu. Nashukuru.
Asante sana.
Pigia makofi Kasika. Ongea jambo la msingi kabisa kwamba maoni tofauti hayakatazwi na uso majadiliano, nguvu ya majadiliano ndicho tunachohitaji. Na kimsingi utulivu na amani anazungumzia Kasika, mimi naweza kusema umesababisha hasara kubwa kwa wengine. Amani na utulivu wetu inatengeneza hasara kwa wengine. Hivi tunavyoongea, dunia pia kuna watu bila shaka wako Nairobi wanasubiri kwa hamu, wamefanya booking ya hoteli, wanasubiri kwa hamu kwaje kufanya pengine coverage. Itakuwa ni habari kubwa kweli Tanzania itapokuwa kwenye vurugu kwa mara ya kwanza tangu wapate uhuru. Maasi yalifanyika nchi Januari 2064 yakawa ya mwisho, tukajenga jeshi la wananchi lenye nidhamu linalosifika katika Afrika. Haijawahi kutokea tena. Kwa hiyo kuna watu wapo huko wamebuka hoteli, ndege za haraka, watu 20 wameuawa. Jamani, dunia, BBC, kila mahala itakuwa ni habari kubwa. Hata taifa hili la amani la Tanzania la Mwalimu hatimaye linapatwa na jambo kubwa kama hilo. Kwa hiyo tunawatia hasara watu wengine katika dunia kutokana na hii utulivu na amani tulionayo. Wamewekeza kuja kushuhudia kitu ambacho hakijawahi kutokea kwa miaka mingi. Baada ya kusema hayo, sasa tunarudi kwenye jopo letu hili. Kuna yaliyosemwa, comments.
Where babangu Michuzi alisema ukiona mambo hayakwendi sawa, get back to the basics. Na nadhani ilikuwa ni swali muhimu sana la kujiuliza kwamba hata leo tumefika hapa tunajadili kwa nini mitandao ya kijamii, kwa nini hoja nyingi zinakwenda huko, kwa nini taharuki nyingi zinazuliwa huko. Naomba niwe tofauti, sikumbuki jina, kakangu mmoja alisema hapa mitandao ni mibaya sana. Mimi nitakwambia big no. Mitandao ni nyenzo. Wabaya ni watumiaji wa mitandao ya kijamii. Mbaya ni wewe unayetumia social media. Lakini mbaya pia ni wewe mwenye jukumu la kuchagua uconsume nini. Kuna kitu kinaitwa algorithm. Kakangu Lugete hapa anasema amepata data kutoka uhamiaji, anaambiwa kwamba Watanzania chini ya milioni 2 wamekwenda nje ya Tanzania, nje ya Afrika.
Mimi ni mmojawapo na nimepata hizo fursa kupitia mitandao ya kijamii. Na sio kwamba hakuna maudhui ya taharuki ama hakuna maudhui mnayosema mabaya, lakini ni kwa sababu I'm conscious, najua nini nataka na ninajua kwa nini niko mtandaoni. Kwa hiyo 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 mitandao ambayo unailaumu ndio hiyo ambayo wagombea wetu wanaombea sera, ndio hiyo ambayo serikali yetu inatoa mitazamo na matamko mbalimbali. Kwa hiyo nitaungana na wale, kwa sababu sio mmoja, waliosema kwamba kuna haja ya kutoa elimu. Kuna kitu kinaitwa algorithm. Algorithm inakuonesha kile ambacho wewe unataka kukiona. Ukiona leo kitu hiki kinazungumzia uvunjifu wa amani, ukaspend muda mrefu, inaassume kwamba wewe ndo content ambazo unapenda. Utaletewa content za violence kwa sababu kuna mamilioni ya maudhui kwenye mitandao ya kijamii. Unachagua nini? Tunarudi pale kwenye za kuambiwa, changanya na za kwako. Nimefurahi babangu Michuzi alikuwa ananiambia pale, nafuatilia sana podcast yako. Lakini nilivyosema hapa niliangalia probably nusu ya hili jumba wameitaza ama ndo wanaijua, hawaijui, ama hata robo tatu hamuijui. Kwa hiyo tunarudi pale, what are you consuming? On my podcast mimi nazungumzia matumizi sahihi ya social media, how you can get opportunities kama kijana. Tuna sheria gani? Babangu Mungi angekuwepo hapa leo angezungumzia hata kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi kwenye mitandao ya kijamii, kuchuja nini unapakia, nini unafanya kwa wakati gani. Lakini kama uko mtandaoni wewe kupakia kwamba leo nimekwenda hoteli hii, leo nimekutana na huyu, jamani huyu ndo babangu, huyu ndo mtoto wangu, lazima utaona mitandao ni mibaya kwa sababu haujui kwa nini uko pale. Nikirejea tena hoja ya babangu Michuzi kwamba get back to the basics. Ukirudi kwenye misingi ni kwamba mitandao inavyokuja, kwanza ilikuja kurahisisha mawasiliano, na hilo ndo jambo la kwanza. Na moja ya nyenzo ya mawasiliano ni mazungumzo, makubaliano, maridhiano, na hii iko hata kwenye zile 4R za rais. Kwa hiyo, je, mamlaka zinaheshimu hizo haki za mazungumzo, watoa maoni, uhuru wa maoni? Kwa huenda tumefika hapa pia kwa sababu kuna baadhi ya haki zimebezwa ama zimeminywa. Narudia tena, njia ya kusolve tatizo sio kulikimbia tatizo. Kakangu mmoja ametoa reference ya TikTok, nakubaliana na wewe. Sio TikTok peke yake, mpaka Telegram. Ukizungumzia maudhui ya ngono, huenda hizo ndo chaneli ambazo zinaongoza. Lakini kwa nini hazijafungwa na kwa nini imefungwa Twitter? Je, kwa sababu kuna hoja ambazo zinakinzana sana na watawala? Ama je, kuna hoja ambazo ni critical sana? Ulisema vizuri kwamba Twitter kuna wasomi. Na kwa mujibu wa takwimu nyingi tu, mtandao wa X ndo mtandao ambao una watu ambao ni middle class na ile class ya juu kabisa. Watu ambao wanajua waseme nini, ambao wanajua wako mtandaoni. Lakini kwa nini hiyo ambayo tunasema ina maudhui mabaya na ambayo yako kinyume na maadili yetu inaongoza, kwa nini bado iko wazi? Kwa hiyo ni muhimu sana kurudi pale kuona tumekosea wapi, kwa sababu ngoma inaanza na nini? Lele. Kozi ilianza zile lele, jamani, hiki hakipo, hiki hakipo na nini. Je, ambao wanatakiwa kuchukua hatua za makusudi za haraka wamechukua hatua kutatua yale ambayo yametufanya tufike hapa? Nadhani hilo ni swali muhimu sana. Na kama tunahitaji kutatua haya yote, mazungumzo, tuzungumze, tusikilizane kwa heshima, kwa staha, tupeane nafasi, tukubaliane kuto kukubaliana kwa hoja, sio kwa matusi. Mimi bwana sikubaliani na wewe kwa sababu 1, 2, 3. Mimi nakubaliana na wewe kwa sababu 1, 2, 3. Kwa njia ya kujenga. Tunasoma kwenye historia na hata leo wazee wetu wametuambia tumepata fursa adhimu sana. Uhuru wetu ulikuja kwa njia ya mazungumzo. Kwa hiyo pale ambapo tunaona pana mushkeli tuzungumze. Lakini kuzungumza ni jambo moja, kusikilizwa ni jambo la pili, na kuchukuliwa hatua kwa yale yanayosemwa ni jambo la tatu. Na huenda hili la tatu ndipo ambapo tunapelea kwa utafiti wangu wa haraka. Tunachukua hatua, tunasikilizwa. Unajua mtoto nyumbani hata akisema Mama ninunulie uniform mpya. Ukikaa naye ukamwambia, hey, mwanangu nimekusikia lakini kwa sasa sina pesa. Ni tofauti na kwambia wewe kila siku nikununulie nguo mpya tu wewe. Ataona kwamba huyu uwezo anao lakini kaamua kuninyima. Lakini ukimwambia bwana subiri, temu ijayo nitakununulia, umemridhisha, anajua kwamba ameconsider, amenisikiliza na ameheshimu maoni yangu. Babangu pale alisema tufanye nini? Kwa nitarudi pale kwenye matumizi sahihi ya social media. Tunajua kwa nini tuko mtandaoni ama tupo tu kudandia kile ninachokutana nacho, kwa sababu huyu kasema vile na mimi naanguka nacho hapa hapa. Kuna mzee mmoja saizi ni maarufu anaitwa Mwandambo, nachoka mimi. Kuna wote tukienda mtandaoni kuna vitu ukisema ukiona kusema kweli unachoka. Kuna muda mtu umeandika tu kitu kizuri, lakini mtu pale anakuja anakushambulia, unajiuliza sasa hili shambulizi ili kombora limetokea wapi? Tubishane kwa hoja. Mimi naambiwa kila siku hata makeup hujapaka unasema hiki. Sasa unajiuliza mimi niko hapa kupresent makeup ama hoja yangu? Kwa tubishane kwa hoja, kwa staha, lakini pia elimu ya maudhui ambayo unayataka. Unapojisajili kwenye mtandao wowote, tena ile sehemu huwezi kuskip. Wagunduzi wa blog wataniambia, inakwambia kabisa unataka vitu gani, unachagua pale entertainment, politics, sports, sijui vitu gani gani, unawekewa pale.
Finalize.
Wewe unatiki, nataka hiki, nataka hiki, sitaki, na hicho ndio utakacholetewa.
Asante.
Kwa hiyo mimi kwa kufunga niseme tu kwamba kile ambacho unataka, jua kwa nini unakula mlo fulani. Ndio maana ukienda kwenye buffet na penyewe unachagua. Kwa hiyo jua kwa nini uko mtandaoni, unachangia nini na kwa sababu gani. Lakini pia fuatilia vitu ambavyo unadhani wewe vitakusaidia na vitakupeleka mbele, sio tu kama kijana lakini pia kama Mtanzania. Asanteni sana.
Asante sana.
Shukrani sana. Pigeni makofi jamani, Imani amefunga vizuri kabisa. Mawili nimeyapata kubwa kabisa ni moja la kwanza ni maliziano, kuongea, umuhimu wa dialogue. Tunarudi pale pale, muhimu ni kutofautiana, lakini mnaweza mkazungumza. Hilo jambo la muhimu sana. Na kwa nchi yetu umeonyesha pia yote tunayofanya, lakini ndio nchi yetu hii, hatuna sehemu nyingine. Wanasema mke mzuri unamjua wewe mwenye mke wako, si ndio? Mume ndo anajua mke wangu huyu mzuri. Na ukiwa unatia shaka shaka na mke wako, kuna watu watakufitinisha kwamba bwana mke wako mbaya sana, wala sio mzuri. Kumbe wanafanya fitna tu. Ukishamwacha wao ndo wanakuja kumtongoza, si ndio? Tanzania ni mama mzuri, mke mzuri, na tunajua hilo, si ndio jamani? Shukrani sana, karibu sana Dr. Shah.
Asante. Swali lilikuwa ni moja tu kwamba tunawasaidiaje vijana waweze kujitambua kiuchumi. Ndio swali ulilouliza kama sikosei. Sasa kiuchumi bana, vijana ni kweli wanatakiwa wasaidiwe, na kama tunavyofahamu vijana wengi wanaosoma wakimaliza shule nia yao sana sana ni kuajiriwa, lakini fursa za kuajiriwa kutokana na mfumo tulionao wa public sector na private sector au sekta ya umma na sekta binafsi, hizo ajira mpaka sasa hivi haziwezi kutosheleza vijana wote ambao sasa hivi wanamaliza mashuleni au kwenye vyuo vya VETA na chuo kikuu na college nyingine. Ila mimi changamoto yangu kubwa ambayo naiona ni haya mabenki yetu ambayo na mimi nafanya kazi benki, lakini ni kwamba taratibu za kuwasaidia vijana bado tunazifanya hazifu, au mabenki mengi hazifu, hatuoni umuhimu, kwa sababu utakuta kijana anatakiwa au anataka kuandika andiko lake la kitu anachoamini akikifanya kwa nia moja, kwa uaminifu, anaweza kikamtoa. Lakini anapotaka kwenda, kwa sababu hana mtaji, anapotaka kwenda kuomba mtaji unakuta anashindwa kutokana na masharti ambayo yamewekwa na mtoa fedha. Sasa kitu ambacho ningeshauri haya mabenki yote ambayo yako hapa Tanzania, kuna mabenki zaidi ya 58 kama sikosei, ambayo yako chini ya uangalizi wa Benki Kuu ya Tanzania, ni kwamba wajaribu kuangalia ni kwa namna gani wanaweza wakajipanga kwa kusaidia hawa vijana kwa kutumia taratibu zilizopo. Kwa mfano, Huyu kijana anakuja kuomba mkopo, ujaribu kumuuliza, je, ana police clearance, kusudi uweze kujua kama ana tabia ya uhalifu au hana. Hiyo inaweza kuwa njia moja hapo. Pili, je, kama anataka kununua bodaboda yake ya kujiendeleza, je, unamuuliza tu, umejifunza kuendesha bodaboda, leseni iko wapi? Na tatu, huyu mtu kama alikuwa anafanya saving au kwenye mitaala yake anatuma ya fedha za kutumiwa au kutuma mahali fulani, rekodi za transaction za kampuni fulani ya simu, tusitaje makampuni hapa kuwapigia debe, unaweza kukuta ikasaidia kumprofile huyu kijana. Then tukiwa na utaratibu mzuri, huyu kijana anaweza akakopesheka. Unaona? Na akikopesheka anaweza akiwa na imani, anaweza akafanya biashara yake na ikamlipa. Na labda utakapompa mkopo labda wa pikipiki, mwambie hii pikipiki tunakupa, lakini nini, kadi ya pikipiki inakuwa na jina lako, inakuwa na jina la alikuuzia. Baada ya mwaka mmoja au miaka miwili, kutokana na mkataba mlioandikia naye, kijana anakuwa na pikipiki yake, ataitunza, atampa deiwaka, ataendesha kwa mahiri, kwa sababu nilichukua mfano wa pikipiki, lakini kuna biashara nyingi. Ataendesha kwa mahiri kwa sababu hataki iharibike, na baada ya mwaka mmoja anakuwa na pikipiki yake. Kwa hiyo kuna njia nyingi tunatakiwa tuzitumie. Tatizo ni kwamba sisi tuliokaa kwenye upande wa fedha hatujajipa kazi ya ziada ya kuangalia kwa namna gani tutasaidia taifa hili, especially vijana waweze kutoka. Mheshimiwa Rais ametangaza kwamba kwenye kampeni, kama nilivyosikia kama watu wengine, kutakuwa na bilioni 200 kwa ajili ya vijana. Swali, je, hizi tunaenda kuzipaje vijana? Kwa hiyo ninafikiri ni kazi za mabenki na watu wa fedha waje na products ambazo zinaenda kweli kutimiza kiu ya vijana. Na kama nilivyosema pale mwanzoni kwenye issue ya shule, elimu ni muhimu kwa ajili ya kusaidia tuwe na taifa ambalo linaweza kufika mahali likaelewa na likajitambua. Asante sana.
Piga makofi, asante sana. Mwidini Samichuzi kupata heshima ya kufungia pia, alafu tamkaribisha Pili atoe shukrani. Kwa hiyo wewe unafunga vyote hapa. Ukimaliza hapa Pili anakuja kushukuru tu na kumaliza. Kwa hiyo una dhamana kubwa sana. Karibu sana.
Hii lawama. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Naomba niseme hii nguo nimeipenda dada, you look good. Na dada pia swali lako nimelipenda kwamba kifanyike nini. Mzee pia nimekusikia. Umepita mle mle kwa dada. Na mzee pale nashukuru neno propaganda ni pana, lakini ni mtaalamu amelishusha. Kwa hiyo ni kweli kuna ile ya kuharibu, ile unaweza kusema hata ile nzuri ile unasema kweli afu kidogo unazuga. Kwa hiyo sikutaka kwenda huko. Kwa hiyo bwana Maproso, huyu ndio anaimba Maproso Maproso, huyu mwanamuziki bwana. Naomba nianze na wewe. Tanzania tuna tatizo kufikiria wote sisi ni wajinga. Kwa hiyo ukiona kusikia bwana lazima upate elimu ya kupanda dati. Lazima kuwe na elimu. Hii mi neno sipendi sana kuwa na elimu. Ni kufahamishana tu nini kifanyike ili kifanywe vizuri. Nimekuanza wewe kwa sababu itashuka kwa dada hapa kwamba kifanyike nini kucontrol kitu. Dada, nikwambie ukweli, hakuna cha kufanyika. Spidi ya teknolojia ni kubwa sana. Dada anafanya podcast. Unajua podcast? Wengi hatuijui. Sasa hivi Instagram, sijui YouTube, nini, mimi nilikuwa New York. Kila mtu anasikiza podcast. Sisi bado tunatana macho hapa na TikTok. By the time tutakuja kustuka, tutaanza kutunga sheria kudhibiti podcast. Ndio maana nikasema tunaruka. Tunaruka kwa sababu kwanza hatuelewi nini kilichoko mbele yetu. Na nikatoa mfano kwamba waandishi sisi tushapewa lawama kwamba tunahusika nayo kuvuruga Amani kwa matusi, kusimangana na nini na nini. Lakini sisi maskini ya Mungu, sisi wenye blog hatuandiki hiyo kitu. Mwenyekiti wangu yuko hapa. Sisi tunafuata zile kila kitu. Citizen journalist, wale waandishi ambao ni kila mtu ndio wanaharibu. Sasa sisi tunachanganywa. Sasa hiyo kujibu swali lako, tunafanyaje? Tunaadhibu vipi? Mamlaka iliyopo ni TCRA, ndio yenye uwezo wa kumwadhibu mtu. Lakini siamini katika kutoa elimu. Utawatolea elimu watu wangapi? Kwa sababu wote wenye smartphone wako huko. Sawa, tutoe elimu kwa watu wa Dar es Salaam, watu wa Kilwa kutoka Bwana Atiki. Kwa hiyo itakuwa sasa na mtu unakataza watu wasiogelee feri hapa Coco Beach kuko open. Kwa hiyo naomba niseme kwamba hiki ni kitu ambacho kinahitaji kweli, kama alivyosema nadhani Lubana, kwamba kinahitaji kufikiria nini kifanyike, na sio kisifanyike kwa ajili ya sasa, kiwe na mwendelezo wa kufanyika ili inapotokea iweze kuzimwa. Ndawasimulia kitu kimoja kidogo sana. Mimi blog yangu bado haijashuka, iko pale pale, lakini audience ndio imebadilika. Gen Z sio wengi wanaosoma blog yangu, lakini hawa wale waanzilishi kina Majid mpaka leo wanasoma blog yangu. Lakini Gen Z anasema, huyu bwana mambo yake ya siasa siasa, sio mambo ya kiserikali serikali, ushaona haiko that popular kwa Gen Z. Lakini huku base yangu ni kubwa tu, natengeneza hela nyingi kuliko hata wanaotengeneza hiyo ambayo wenye crowd kubwa. Kwa nini? Kutokana na hilo swali na kujibu kwamba ni ngumu. Ugumu wake ni kwamba audience imekuwa kubwa sana. Content imekuwa kubwa zaidi. Mwandambo, umemzungumzia Mwandambo. Tayari amekuwa content maker mkubwa. Sasa yule mtu kama yule utamdhibiti vipi msikilizaji wake? Maana wengine wanamsikiliza, yuko interesting. Anazungumza vitu vizuri tu, sio lazima vibaya, ni vizuri tu, lakini utamdhibiti vipi? Kwa hiyo kudhibiti ni sisi wenyewe. Elimu sasa, si elimu gani itolewe hapo, na itolewe vipi, na itolewe kuanzia muda gani? Tushasema sisi zaidi ya 40 hatuwezi kuelimika tena. Huko chini mtoto utaanza kumwonyesha syllabus ya mtandao, elimu ya mtandao. Sidhani kama itakuwa itaswihi. Kwa hiyo kwa kumalizia, nisipoteze muda sana, tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Kwa nini? Hapa tulipo tunaruka tena. Tunagombana na TikTok na Instagram na nini, wenzetu kwenye podcast. Kwa hiyo podcast ikishika hatamu Tanzania, tutaruka tutaenda kule. Huku hatujaweka vitu sawa. Kwa nini? Kwa sababu hatuna mechanism, si mnasemaje kwa Kiswahili? Yaani mkakati wa kufanya vitu kisawasawa. Mimi wakati blog yangu iko juu sana ilikuwa Tanzania. Kenya walikuwa kwenye Twitter. Blogs hazikuwa very strong. Uganda walikuwa wanapenda Facebook. Katika muda ule ule ambao blog yangu iko juu. Sasa hivi hapo ukiangalia bado Instagram inaongoza. Inafuatiwa na YouTube na TikTok. Hizo data zipo za TCRA. Sasa mimi nadhani Bwana Majid, semina kama hizi ziwe nyingi na ziweze zikagusa kila sehemu, watendaji, wasikilizaji, mashuleni, labda inaweza ikasaidia kidogo, lakini shortcut hakuna. Dada, teknolojia inaenda mbio, huwezi ukadhibiti. Hata TCRA watafungia watu wangapi ili iweje? Sana sana labda tuige, namalizia hii, tuige ile mwendo kasi ilipoanza, ambapo bwana, hii njia inapita basi tu, mtu wa pikipiki, gari asipite huko.
Adhabu yake miezi 3, hamna faini, hamna mtu alikuwa anapita. Kwa hiyo kudhibiti mitandao, baada ya kuweka sijui faini nani, kuweka sijui ada sijui na nini, weka adhabu kali tu. Wakishakula mvua watu watatu wanne watanyoka. Asanteni.
Pigeni makofi jamani. Pili Issa Michuzi. Mimi amenikumbusha kuongea juu ya umeomba kwamba jambo liwe linaendelea semina kama hizi. Na hii alichokisema Mwidini Michuzi inanikumbusha Italy. Kuna profesa mmoja anaitwa Robert Putnam. Shaya anafahamu Robert Putnam ameandika juu ya social capital, mtaji wa kijamii. Amefananisha utafiti wake, amefananisha Italy ya kusini na kaskazini. Kaskazini wameendelea sana, well, wako vizuri, lakini kusini ndio unasikia mafia, uhuni, kamari, utapeli huko kusini. Ni kwa sababu wale wa kaskazini walikuwa wanafanya vitu kama hivi, mijadala, mambo mbalimbali, wanaongea sana kwenye vikundi mbalimbali. Kwa hiyo wameweza kuwa na elimu zaidi, maarifa zaidi na kuwa na ustaarabu zaidi. Kusini hawafanyi vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi Jukwaa la Wachambuzi, hii ni moja ya kazi ambayo tunatakiwa tuifanye. Mada mbalimbali. Mungi atakuja, kosa na anataka aje katika siku tatu zijazo aongelee imani masuala hayo unayozungumza. Atakuja na ameahidi kufanya hivyo. Tutafanya hivi tunapokwenda mbele ya safari, kwa sababu mkusanyiko huu unatoa maarifa mbalimbali na tunaweza tukaiendeleza nchi yetu kwa namna hii pia ya kukutana physical. Zamani wazee watu walikuwa wanakutana. Leo kijana kupitia mtandao anamtukana mjomba wake, anamtukana shangazi yake. Ni kwa sababu hatukutani. Zamani kulikuwa na utamaduni wa kukutana. Unapokutana mjomba wako huwezi ukamtukana, kaka wa dada yako, mama yako au shangazi yako. Lakini leo kwenye makundi huko, kwenye WhatsApp group, watu wanatukanana babu yake, mjomba wake, shangazi yake, ni kwa sababu hatuonani. Kwa hiyo huu aina hii ya utamaduni na kuongea jambo muhimu sana. Sasa dada yangu Pili Lindwa, nianze kwanza kuwashukuru wote kwa kuja, lakini Pili sasa atakuwa na maneno ya mwisho ya kutufungia jambo hili na kukumbusha Pili kuna mechi leo. Malize vizuri kabisa ili tukapate furaha nyingine jioni ya leo. Naona imani mwenza.
Kwa hiyo usiutumie mtandao kama sehemu ya sumu, utumie kama sehemu ya utamu, upate vyanzo vizuri vya maendeleo kutoka kwenye hiyo mitandao, na bila shaka huko wakati utakuja kushuhudia hapa. Karibuni sana wakati mwingine, asante sana.